Maumbo kuja kwenye ufunuo nini? Wa roho. Wateule mnapata vizuri. Kwa Israeli hii inaitwa Israeli ya misingi, inakaa kwenye eneo lako la mkono wa kuume wa mraba. Alafu Israeli ya pili inaitwa Israeli ya anguko. Au tunaita Israeli wakati wako utumwani. Wakati Yuda na Benjamini ule ufalme, kwa sababu niliwaambia Suleiman alipotenda dhambi Mungu alipasua ile taifa mara mbili. Kukawa na Yuda na Benjamini, Yuda na Israeli. Yuda na Benjamini wakatengeneza ufalme wao, sawa? Ambao ufalme ulikuwa upande wa kusini na makao makuu yalikuwa Yerusalemu. Alafu yale makabila 10 yakatengeneza ufalme ambao ule ufalme uliitwa ufalme wa kaskazini, sawa? Ambao makao makuu yao yalikuwa Samaria. Kwa hiyo Mungu alichokifanya alipopasua lile, lakini baadaye walipotenda dhambi Mungu akawafukuza Yuda na Benjamini wakaenda Babeli utumwani. Wale Israeli makabila 10 wakaenda Ashuru. Kwa ile zama tunaita ni Israeli ya anguko, ni Israeli ya pili. Israeli ya tatu inaitwa Israeli ya matengenezo. Matengenezo. Baada ya kumaliza adhabu ya utumwani, Waebrania wakarudi tena kwenye taifa lao, wakaanza kufanya matengenezo, wakaanza kutengeneza lile hekalu tena, kwa sababu lilibomolewa na Nebukadreza mfalme wa Babeli, sawa? Wanaanza kujenga tena lile hekalu. Kwa hiyo inaitwa ni Israeli yani ya matengenezo, ambayo kwa Yesu alipotokea, alitokea wakati Israeli iko kwenye matengenezo. Na kwa sababu yeye ni Mungu mkuu, alipotokea ili sasa afanye matengenezo. Mmenipata vizuri? Lakini Waebrania walikataa kufanya matengenezo. Wateule mmenipata vizuri? Mwaka wa 70 wakavamiwa na jemedari Tito wa dola ya Roma. Mwaka wa 135 Waebrania wakafukuzwa tena kwenye taifa la, wakaenda kwenye mataifa. Hawakwenda tena Babeli wala Ashuru, bali walitapakaa dunia nzima. Wengine wakaenda Asia ya Kusini, wengine wakawa Asia ya Kati, wengine wakaenda kwenye Asia ya Mashariki. Umenipata vizuri? Wengine wakakimbilia India, wengine wakakimbilia Ulaya sawa ya Kaskazini, wengine Ulaya ya Mashariki, wengine wakaenda Ulaya ya Magharibi, wengine wakakimbilia Marekani, wengine wakaenda Amerika Kusini, wengine wakaja Afrika. Wakatapakaa dunia nzima. Wateule mnapata vizuri? Mnaelewa vizuri? Sasa katika siku za mwisho, kwa sababu ukombozi wa watu wa mataifa, huwa nawaambia kabisa, injili ya watu wa mataifa ili tupate wokovu ni lazima Waebrania wawe ndani ya taifa lao, na kanisa ndio litanyakuliwa. Umenipata vizuri? Kwa nini? Karamani ya ukombozi, yani sisi leo injili tunaohubiri msingi wake uko kwenye hiyo Biblia, na hiyo Biblia Mungu alitumia taifa, tumia umbo la kitaifa, akachora siri za ufalme. Sasa sisi hatuwezi kwenda bila hawa. Hawa lazima warudi kwenye nchi yao, kwa sababu kurudi kwao ndio kutangaza msamaha kwetu na namna kuondoka. Twende vizuri, utalielewa. Watu wengi hawaelewi kwa nini Israeli wamerudi nchini mwao. Kuna siri nzito iko pale ndani. Sisi hatutanyakuliwa isipokuwa wale. Taelewa leo hapa mahesabu yake Roho atakapoyaachia. Ni ndio maana lazima warudi pale. Unapata vizuri? Kwa hiyo katika siku za mwisho Mungu alitabiri kwamba Israeli ya nne lazima itokee duniani. Na hii inaitwa Israeli ya marejesho. Marejesho. Ndio maana nikamwambia mwaka 1946 Israeli walipokuwa wametoka kwenye mateso makubwa duniani, kwa sababu walikuwa wanateswa wanakataliwa, kupitia vita ya pili ya dunia. Umefuata vizuri? Adolf Hitler aliwaua Waebrania. Umenipata vizuri hapo? Benito Mussolini aliwaua Waebrania. Umenipata vizuri? Joseph Stalin aliwaua Waebrania. Umenipata vizuri hapo? Twende vizuri utaelewa. Eichmann aliwaua, kwa sababu kuna majemedari wanne walihusika kwenye vita ya pili ya dunia ya mwaka 1939 mpaka 1945. Waebrania waliuawa kama kuku. Umenipata vizuri? Mmoja wapo aliyehusika ni Adolf Hitler, aliyofuata Aliitwa Benito Mussolini, sawa? Mwingine aliitwa Eichmann na mwingine, sawa, aliitwa Joseph Stalin. Hapo huyu alikuwa ni Mrusi. Benito alikuwa Muitaliano. Mlipata vizuri? Na Adolf Hitler alikuwa ni Mjerumani. Hawa walihusika katika mauaji ya Waebrania. Sasa mwaka 1946 baada ya kumaliza vita pili ya dunia, Waebrania ikabidi watoke kwenye mataifa yao warudi nchini mwao. Na kwa sababu ni Mungu alitoa amri warudi, kwamba katika siku za mwisho Waebrania lazima warudi nchini mwao. Mwaka 1946 Waebrania wakaivamia ile nchi, wakateka mji wa Tel Aviv, Tel Aviv, wakatangaza kuwa ndio makao makuu ya serikali, tena makao ya muda, sio makao ya kudumu. Yalikuwa ni makao ya nini? Ya muda wa serikali ya Israeli. Mwaka 1946. Wateule mnaipata? Wakati huo mmoja aliongoza mashindano haya ya mageuzi haya ya kivita aliitwa David Gurion. David Gurion, yes. Aliongoza haya mapinduzi. Umelipata vizuri? Mwaka 1946. Mwaka 1948 Umoja wa Mataifa ukairidhia Israeli kuwa taifa. Sasa waliridhia, sio kwamba walikataa isiyo taifa. Yaani hauwezi kukataa kwa sababu ndio ardhi yao. Ndio maana niwaambia hakuna taifa lolote chini ya mbingu unajua wewe. Jina la taifa Mungu alilisema mwenyewe. Umelipata vizuri? Jina la taifa lilitajwa na Mungu mwenyewe. Ni taifa moja tu, taifa la Israeli. Na Mungu alisema katika siku za mwisho Israeli watarudi nchini mwao. Sasa hakuna kupinga hilo, hauna namna yoyote utapinga hilo. Lazima warudi nchini mwao, ni maandiko yalisema. Na kwa nini wanarudi nchini mwao? Moja, kuyathibitisha maandiko ya Mungu. Mbili, kutangaza ukombozi wa wateule wa injili ya mataifa. Mtaelewa kwa tunakoelekea. Kwa hiyo wakateka Tel Aviv, wakaifanya kuwa makao makuu ya muda. Hayakuwa makao makuu ya serikali yao ya muda wote, bali yalikuwa ya nini? Ya muda. Wateule mlipata vizuri? Nazungumza habari ya bendera ya Israeli, ndio bendera ya ufalme wa Mungu. Yes, yani ule mraba wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Taelewa hizi hesabu vizuri kabisa. Sikiliza jumbe hizi, sasa ni jumbe za Yesu. Sawa? Sasa walipoteka ile Tel Aviv, niliwaambia hivi, kutoka mwaka 1946 kufika mwaka 2018, 10 na ngapi? Sawa, ilipita miaka 70 na ngapi? 72. Israel ikatoka Tel Aviv ikaweka makao makuu yake wapi? Yerusalem. Yerusalem. Hapa tunapoongea makao makuu ya taifa la Israel yako Yerusalem. Kwa nini? Ni lazima, kwa sababu Yesu hawezi kuleta ukombozi wakati makao makuu yako Tel Aviv. Ni lazima makao makuu yao wapi? Yerusalem, kama vile Daudi. So Daudi ndiye aliyeweka makao makuu, sawa, kwa njia ya ufunuo, makao makuu pale mjini Yerusalem. Na pale makao makuu pale mjini Yerusalem. Mnapata vizuri? Na hapo ndiko kwenye hekalu la Bwana Yerusalem lilijengwa wakati ule. Mnapata vizuri wateule? Kwa hakuna namna yote, miaka 72 baadaye Israeli wakahama. Lakini mwaka 1980 Israeli walitangaza rasmi kwamba mji wote wa Yerusalemu ndio mji makao makuu ya serikali yao. Mwaka 2018 limetokea, Israeli wako makao makuu yako wapi? Yako nchini Yerusalemu. Yaani tunapoongea sasa hivi, sawa, pale Yerusalemu bendera hii inapepea. Na hii bendera ni bendera ya Mfalme Daudi. Mtaiona mahesabu yake leo, sawa? Hii bendera unaiona hapa hii. Na hii ndio bendera ya mfalme wa Mungu. Kwa sababu Daudi wakati anaitengeneza bendera hii, alitengeneza kwa njia ya ufunuo. Taielewa. Dunia leo wataelewa kwamba Yesu Kristo ndiye alitengeneza bendera hii kwa njia ya ufunuo akampa Daudi. Umepata vizuri? Kwa inazungumza juu ya Israeli na hatua ngapi? Hatua nne hizi. Sawa? Umepata vizuri?
Sasa niliwaambia Israeli, Mungu alitumia taifa la Israeli kuchora mchoro wa ukombozi wa mwanadamu. Na pia Mungu alitumia Israeli kuchora maisha ya Adamu kabla ya dhambi na baada ya dhambi. Yaani hao Waebrania unavyoona ndio maana walifukuzwa. Mungu alikuwa anatumia Israeli kama Adamu kabla ya dhambi na Adamu baada ya nini? Dhambi. Yaani wao wanaeleza maisha mawili yote. Sasa ndio maana leo kuna watu wanaokosoa Waebrania kwamba walishindwa kumfuata Mungu. Alafu leo kuna watu wanaleta mafundisho ya sheria. Niliwahi kuambia Waebrania waliyemwona Mungu akishuka kwenye mlima Horebu. Mlipata vizuri? Waliyemwona Mungu akishuka, Waebrania waliokuwa na manabii mashuhuri walishindwa kuitekeleza Torati ya Musa. Leo watu wa mataifa mnaweza kuitekeleza Torati wakati hata sauti ya Mungu hujawahi kusikia? Yaani unamjua Mungu kwa kuhadisiwa tu. Waebrania hawakuhadisiwa, walimuona live mwamba mashuhuri akishuka. Na walisikia sauti Mungu akiwa anasema, anatoa zile sheria pale juu akiunguruma. Kasome kitabu cha Kutoka sura 19. Wanamuona Mungu anaunguruma pale na mambo yake yote, ardhi inayeyuka. Wanaona ardhi inacheza kama karatasi. Unapata vizuri? Mawe yanapasuka, miamba inakatika. Walishindwa na ile hofu yote, walishindwa kuitekeleza Torati. Wewe leo mtu wa mataifa unaweza kuitekeleza Torati ya Musa? Ndio maana leo kuna dini na madhehebu yanayopeleka watu kwenye sheria. Hakuna mwanadamu atakayepata wokovu kwa njia ya matendo ya sheria. Hakuna mwanadamu yeyote atakayefanikiwa kwa njia ya matendo ya. Mwanadamu atapata wokovu kwa njia ya ufunuo wa Roho. Watu mnapata vizuri hapa? Mnapata vizuri? Sasa ndio maana akasema Israeli walitumika kuchora hesabu hizo za maisha ya Adamu kabla ya dhambi na maisha ya Adamu baada ya nini? Baada ya dhambi. Na matokeo yake ndio maana walifukuzwa kwenye taifa lao. Mungu alikuwa anaonyesha kwamba kwa njia ya matendo ya sheria hawezi mtu kupata wokovu. Leo wako pale nchini mwao kuonyesha ishara kwamba hakuna mwanadamu atapata wokovu kwa njia ya matendo ya nini? Sheria. Waulize watu wote duniani, wale wametokea wapi? Wametokea kwenye mataifa, walifukuzwa na nani? Ni Mungu aliwafukuza, maana alisema. Umenipata vizuri? Lakini alisema katika siku za mwisho mabaki ya Israeli nitawarejesha nchini mwao. Wale pale wamerudi. Hawakurudi kwa jitihada za akili zao. Walirudi kwa sababu ni Mungu alisema, ambaye ni Yesu anazungumza habari zake. Na Mungu anafanya vile ana sababu. Ndio maana leo utaelewa kwa nini wako pale. Umenipata vizuri? Sasa nikamwambia hivi, kama Israeli ilivyopitia kwenye hatua nne, na sisi watu wa mataifa tunapitia hatua nne baada ya kuja kwa Yesu. Niliwaambia hivi, sisi tuna upande wa kwanza, upande wa ngapi? Wa pili, upande wa ngapi? Wa tatu na ngapi? Wa nne. Yaani kwa lugha nyingine hawa wanaita ni Waisraeli wa kiroho, amini wa kimaumbo. Hawa wamezaliwa kwa damu na nyama kabisa. Wanaita ni Israeli ya nini? Ya maumbile, maumbo. Na naona taifa lao linatangaza uwepo wa taifa la Yesu katika ufunuo wa Roho. Wataalamu mnapata vizuri? Sasa wao walipitia hatua nne. Sisi ni Waebrania wa kiroho tunaozaliwa sio kwa mbegu ya maumbo, bali sisi tunazaliwa kwa mbegu ya neno. Naomba hapa ulipate vizuri, ili upate kanuni mbili ya umbo na nini na roho. Wataalamu mnapata vizuri? Sasa unaweza kusema hivi, hii hapa ni Israeli ya kiroho ya kwanza ya misingi, ambayo hapa sasa kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema aliona mwenye uhai mfano wa simba. Umenipata vizuri? Inaitwa ni Israeli ya kiroho ya misingi. Wateule mnapata vizuri hapa? Na hapa inaitwa ni Israeli, sawa? Israeli ya kiroho wakati wa anguko. Hapa ndiko mwaka 325 watu wakaacha fundisho la misingi, wakaanzisha dini na madhehebu yao, ambao mpaka leo unaona dunia nzima watu wa mataifa wamepotoka kuanzisha dini na mawazo ya theolojia, mawazo ya misingi na kanuni za imani ambazo hazikutokana na Israeli ya kiroho ya nini, ya Misingi. Na hapa lazima watu walielewe. Kama ilivyotokea kwa Waebrania walipoacha misingi wakaangukia kwenye anguko. Walipoangukia kwenye anguko ikabidi waanguke kwenda utumwani. Na ndivyo ilivyo leo katika watu wa mataifa. Dini ya madhehebu leo yameangukia huko kwenye maanguko. Ndio maana leo wanagawanyika kwa njia ya itikadi na falsafa za theolojia. Unanipata vizuri hapa? Naonyesha siri hii kuelekea siku za mwisho. Hii iliitwa ni Israeli, yani ya kiroho wakati wa anguko. Ikaja Israeli ya kiroho ya tatu ya watu wa mataifa. Umepata? Iliitwa Israeli ya kiroho ya wakati wa matengenezo baada ya anguko. Ndio maana hapa ya misingi ya kiroho inaitwa wakati wa simba. Hii Israeli ya wakati wa anguko inaitwa wakati wa ndama. Na hii Israeli ya kiroho, umepata, ya tatu ya wakati wa matengenezo, hii inaitwa mwanadamu au hekima. Ikaja Israeli ya mwisho inaitwa ni Israeli ya marejesho. Naomba hapa tuelewe. Israeli ya kiroho ya marejesho ya mataifa, ambayo hapa inaitwa ni wakati wa tai. Kwa hiyo hapa unapata simba, ndama, mwanadamu na nini? Na tai. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, au Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26. Watu wale wanapata vizuri. Unaona kitu ni kile kile. Jambo ni lile lile. Mnapata vizuri hapo. Sasa wakati wa simba niliwaambia Mungu alimtuma Paulo kuweka misingi ya kanisa. Ireneo akaja kusimamia misingi ya kanisa. Mnapata vizuri? Wakati wa ndama, wakati wa anguko, Mungu akamtuma Martin na Kolumba. Sawa eh? Wakati wa matengenezo Mungu akamtuma Martin Luther na John Wesley kufanya matengenezo, kurudi kule, yani walianzisha safari ya kurudi kwenye misingi. Mnapata vizuri hapo? Ndio maana Martin Luther anatokea, analeta ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. John Wesley anatokea, analeta ujumbe wa utakaso. Baada ya hapo Mungu akaleta kipindi cha Upentekoste. Mnapata vizuri? Baada ya hapo Mungu anakuja kwenye wakati wa tai. Israeli ya kiroho ya nne, mwenye uhai mfano wa tai anatokea William Marrion Branham mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Analeta ujumbe, anachukua sasa yale matengenezo yote ya Luther, anachukua matengenezo ya John Wesley na matengenezo ya Pentekoste, anayekusanya pamoja, anayaleta kwenye kanisa. Leo Yesu, mnapata vizuri, analeta sasa marejesho yote kutoka kwenye misingi. Na ndio maana ujumbe wa nane wa kanisa, kwa sababu ukimchukua Paulo ni ujumbe wa kwanza na ujumbe wa kwanza. Martin, I mean Ireneo ujumbe wa pili. Sawa? Martin hapa ujumbe wa tatu, Kolumba ujumbe wa nne, Martin Luther ujumbe wa tano, John Wesley ujumbe wa ngapi? Wa sita. William Marrion Branham ujumbe wa nane, I mean wa saba. Elia awamu ya tano, sawa? Analeta ujumbe wa ngapi? Wana? Sasa kwenye tai tunapata Elia awamu ya nne na Elia awamu ya tano. Wataleta ujumbe mdogo, huyu ataleta utangulizi wa ujumbe na huyu ataleta ujumbe halisi kuelekea siku za mwisho. Chuma utapata nani? Utapata jumbe ngapi? Jumbe nane zinazoleta mahesabu kuelekea siku za mwisho. Watu wale mnanipata vizuri? Mnaelewa vizuri hapo? Sasa kwenye wakati huu, hii tulisema ni Israeli ya kiroho ya nne ambayo inaitwa Israeli ya marejesho. Na hao Waebrania wamerudi nchini mwao mwaka 1946. Wamerudi kwa ajili ya marejesho. Kwa leo dunia kuna marejesho ya aina ngapi? Mbili. Kuna marejesho ya maumbo na marejesho ya kiroho. Naomba hapa tu kunja kidogo hapo. Ndio maana nikawaambia hivi, kipindi cha tai cha kanisa, mlipata vizuri? Au tunaita ni Israeli ya nne ya kiroho. Sawa eh? Mungu alituma Elia awamu ya nne. Elia nani? Awamu ya nne, ambao huyu ni William Marrion Branham. Alafu Mungu analeta Elia awamu ya ngapi? Ya tano. Huyu ujumbe wake niliwaambia utatokea bara la Afrika. Ulipata vizuri? Mnaelewa vizuri hapa? Twende vizuri ulipate. Huyu ni tai au unaita Israeli ya ngapi? Ya nne. Sasa angalia, Wakati sisi tuko kwenye tai, Waebrania wa maumbo, sawa? Na wao wako kwenye ngapi? Sisi tuko kwenye nne na wao wapi? Wako kwenye Israeli ya marejesho. Wanarudi kwenye marejesho yao. Ndio maana leo unaona wamerudi kwenye taifa lao. Wali mwaka 1946 makao makuu ya serikali yao yalikuwa Tel Aviv. Mwaka 2018 baada ya miaka 72 Israeli makao makuu yako Yerusalemu. Kwa nini? Wanarejeshewa kile ambacho Daudi alifanya, alikiweka na kuweka anzisha ule ufalme. Sasa wamerudi pale. Watu wanapata vizuri. Sasa hapo unapata hivi, wakati sisi tuko kwenye marejesho ya kiroho, wao wako kwenye marejesho ni ya kimaumbo. Wateule unapata vizuri. Na ndio maana mjumbe wa nane wa kanisa Elia awamu ya tano. Elia awamu ya ngapi? Elia awamu ya tano katika nyakati saba za kanisa. Niliwaambia hivi, nyakati ya saba ya kanisa Mungu aliweka vipindi vidogo viwili. Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambayo Elia awamu ya tano, Elia awamu ya nne atasimama kwenye kipindi kidogo cha kwanza, na Elia awamu ya tano atasimama kwenye kipindi kidogo cha pili ili kuleta mahesabu yake. Umenipata vizuri? Sasa Elia awamu ya tano anayesimama na ujumbe wa nane wa kanisa. Umenipata vizuri? Yeye atakapotokea ujumbe wake ni lazima achukue vitu viwili. Alirejeshe kanisa kwenye misingi ya kiroho, na ilitoa kwenye misingi ya kiroho apeleke kwenye misingi ya maumbo. Twende vizuri hapa. Fungua nyingine. Bado watu hawajalipata hapo. Lisikieni neno la Bwana, wateule wa Bwana. Inakuwa hivi. Elia awamu ya tano. Elia awamu ya ngapi? Ya tano, ambaye atakuja na ujumbe wa nane. Ujumbe wa ngapi? Na kwa nini nane? Kwa sababu Elia huyu anatokea kwenye namba 4. Namba ngapi? Kwa nini? Mwenye uhai wa kwanza alikuwa simba. Alikuwa nani? Mwenye uhai wa pili ndama, sawa? Mwenye uhai wa tatu nani? Mwanadamu. Na mwenye uhai wa nne ni tai. Simba niliwaambia kulikuwa na wajumbe wawili, Paulo na Ireneo. Ndama kulikuwa na wajumbe wawili, Martin na Columba. Mwanadamu wajumbe wawili, Martin Luther na John Wesley. Na tai ni wajumbe wangapi? Wawili. Au Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya 5. Sasa huyu Elia awamu ya 5 anapotokea, yeye anakuwa na namba ngapi? 8. Alafu ukijumlisha na 4, kwa nini anatokea kwenye mwenye uhai wa 4? 8 na 4 utapata ngapi? 12. Ambao hii namba 12 ni namba ya mraba. Umenipata vizuri? Lazima hesabu hiyo zikae hapa. Sasa huyu Elia huyu anayetokea hapa, Elia awamu ya 5, ambaye bila shaka atatokea kwenye bara la Afrika kuelekea siku za mwisho. Huyu Elia awamu ya 5 atakapotokea, ni lazima ujumbe wake uwe ni ujumbe huu hapa. Lazima uwe ni kile kitabu kidogo kilichofunguliwa. Kwa nini? Atarejesha misingi yote ya maumbo na atarejesha misingi yote nini? Ya kiroho. Kutoka kwenye agano jipya kutoka kwenye agano la kale la maumbo kuleta tafsiri kwenye agano jipya la nini? Agano la roho. Na hapa ndiko utapata Ufunuo sura ya 10 mstari ngapi? Kile kitabu kidogo kilichofunguliwa. Watu wamepata hizo. Branham alipotokea, ambaye yeye alikuwa ni mjumbe wa saba wa kanisa, alitokea kwenye mwenye uhai wa 4 wa tai au Israeli ya kiroho ya 4. Ukijumlisha 7 na 4 utapata ngapi? 11. 11 sio namba ya mraba, kuna moja haipo. Umenipata vizuri hapo? Haipo namba moja hapo. Na Elia huyu awamu ya 4, William Marrion Branham. Niliwaambia Elia awamu ya kwanza alikuwa Elia Mtishbi. Elia awamu ya pili alikuwa ni Elisha. Elia awamu ya tatu alikuwa Yohana Mbatizaji. Elia awamu ya 4 ni William Marrion Branham. Elia awamu ya 5 atatokea Afrika. Mimi simjui, lakini atatokea moja wapo siku hizi. Umenipata vizuri? Sasa Elia huyu atakapotokea, umenipata? Amini, huyu Elia awamu ya 4 alipotokea, William Marrion Branham, ujumbe wake haukuwa hiki kitabu kidogo, bali yeye alileta utangulizi tu. Na ndio maana ujumbe wa Branham ulikuwa unawataka watu warudi Yerusalemu kwenye fundisho la mitume. Umenipata vizuri hapo? Kwenye fundisho la nini? La mitume. Lakini leo Elia awamu ya 5 atakapotokea, fundisho lake lazima liuturejeshe kwenye misingi ya mitume wa Agano Jipya, ambayo ni huduma ile ya kiroho kutoka kwenye nini? Manabii wa Agano la Kale. Mlipata vizuri? Kwenye manabii wa Agano la Kale. Hapa ndiko utaipata Efeso sura ya 2. Efeso ngapi? Efeso 2:20. Paulo anasema kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na nani? Paulo alikuwa anakitaja kitabu kidogo hiki. Na ukombozi wa siku za mwisho wa wateule wa mataifa. Ili tuondoke, ni lazima ujumbe wa mwisho urudi kwenye fundisho la mitume na manabii. Kama kutakuwa na marejesho hayo, hakuna unyakuo wa kanisa. Na kama mtu yeyote hatarudi, mteule yeyote hatarudi kwenye fundisho la mitume na manabii kwa ujumbe wa mwisho katika kanuni ya mraba, kama atarudi hapa, ajue kabisa unyakuo utatokea, hataondoka, atabaki. Unyakuo utatokea, hataondoka. Kwa nini? Ni lazima turudi katika fundisho la mitume na manabii. Ndio maana Mungu Bwana akaniambia, nimeirejesha Israeli pale. Ina sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, anaitangazia dunia kwamba hakuna wokovu kwa njia ya matendo ya sheria. La kwanza hilo. La pili, anaonyesha ile bendera pale kuonyesha ufalme wa kwamba unakuja na tayari uko karibu kwenda kwenye utawala wa miaka 1000. Wateule wamepata hivi. Lingine, Israeli wako pale, sawa? Kuonyesha ni Israeli ya nne. Wakati huo wao wanatangaza katika lugha ya maumbo, sisi tunatangaza katika lugha nini? Ya ufunuo wa Roho. Ndio maana ujumbe wa mwisho lazima umtangaze mfalme ambaye ni Yesu Kristo, ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Wateule wamepata vizuri hapa. Ndio maana huwezi kukuta ujumbe wowote katika rekodi ya dunia unaosema Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Bwana alileta ujumbe wa kuthibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Ulipata vizuri? Alileta utangulizi. Leo tunapata mahesabu yote kuelekea siku za mwisho kwamba yeye ndiye Mungu mkuu na Yesu ana vyeo vikubwa vinne: Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Ulipata vizuri? Mungu wa miungu na mfalme wa falme. Unauona ule mraba ule? Yaani ukiuchora unapata hivi. Unapata hivi. Tap tap tap. Sawa? Yeye huku anaitwa Bwana wa mabwana. Hapa anaitwa Bwana wa majeshi. Hapa chini ya mraba. Kono huu hapa anaitwa Mungu wa miungu. Na hapa juu anaitwa Mfalme wa falme. Umeona nini? Wazo la Mungu lisiobadilika. Umenipata vizuri? Ni Mungu yule yule wakati wote amekuwa hivyo. Wateule mnanipata mahesabu haya? Lisikupite, irudi pale. Kwa wakati Branham anatokea alileta utangulizi au alileta dibaji ya kitabu kidogo. Leo Yesu ndiye anakisoma kitabu chenye na anaanza na ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa kwanza hicho kitabu lazima imtaje Mungu ni nani na ufalme wake ni upi. Ndio maana tunauchora hapo. Tuko kwenye ukurasa wa kwanza tu. Umepata? Tuko kwenye ukurasa wa kwanza wa kukisoma kitabu kidogo cha Ufunuo sura ya 10. Hebu tusomee hapa Ufunuo sura ya 10 mstari wa anza mstari wa kwanza na wa pili. Tuko tu kwenye ukurasa wa kwanza. Umepata vizuri? Tunasoma tu ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa kwanza lazima umtaje nani? Nani ndiye mwenye huo ufalme? Kwa sababu hicho kitabu ndio kitabu cha ukombozi. Kwamba sasa ukombozi hawezi kutangaza bila kuwa na mhusika wa ukombozi. Kwa maana tunamtangaza mfalme Yesu. Tuko tu kwenye ukurasa wa kwanza. Bado kuna kurasa nyingi za kusoma. Nyingi sana zitasomwa. Bado. Tusomee hiyo ndugu yetu. Ndio.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi.
Alikuja huyo malaika na sura kama jua, alafu amevikwa wingu. Wingu ni ushahidi wa maandiko, sawa eh? Alafu ana upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Upinde wa mvua ni agano, kumaliza agano ambalo Mungu alifanya na Adamu, alafu Mungu akaja akafanya hilo agano na Nuhu. Umenipata vizuri? Alafu Mungu akaja akafanya agano hilo pale mjini Yerusalemu na watu wa mataifa yote. Watu wengi hawajui kwamba Yesu alipokuwa pale msalabani alifanya agano na watu wa mataifa yote kwa njia ya ufunuo. Hivi mnanielewa vizuri? Hujalipata bado.
Mungu alifanya agano na Adamu. Alipomaliza agano na Adamu, Mungu akarejea kwa nani? Kwa Nuhu. Unapata vizuri? Agano la Mungu na Ibrahimu lilikuwa ni agano la marejeo. Unapata vizuri? Alafu Mungu akaenda pale mjini Yerusalemu pale juu ya kilele cha mlima Moria pale. Unapata vizuri? Akafanya agano lingine tena. Hivi mnanielewa vizuri? Bado hujalipata hiyo. Hujalipata bado, sawa eh? Mwamba mashuhuri Yesu akiwa pale mjini Yerusalemu, akiwa kwenye msalaba pale Golgotha, alifanya agano na watu wa mataifa yote. Na wakati akiwa pale juu ya kichwa chake, sawa, kulikuwa na alama ya upinde wa mvua juu ya kichwa, akifanya marejeo ya agano na Nuhu, kwamba yeyote atakayeamini ujumbe wa saa yake atapata wokovu katika nyakati saba za kanisa. Wakati Yesu akiwa pale kileleni, alikuwa anatazama zile nyakati zote za kanisa. Sasa katika siku za mwisho Yesu anarejea tena, anaonekana malaika ana sura kama jua, amewaka jua. Sasa soma Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mumuone Yesu akiwa kule juu mlimani, alibadilika sura yake ikawaje? Wateule mnanielewa vizuri? Wateule, kwani alipokuwa kule mlimani Yesu alifanyaje? Akubadilika sura yake ikawa kama jua. Kasome Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Wakati Yesu anamtokea Paulo, Paulo anasema aliona mwangaza upitao mwangaza wa jua. Nazungumza habari za Yesu mashuhuri huyo, Mungu wakati wote. Mnaipata vizuri hapo? Sasa katika siku za mwisho Yesu atatumia mwili wa nabii. Lakini nyuma ya pazia, yani ujumbe utakaotoka ndio ile sura ya Yesu. Ujumbe sio mtu. Ukikaa kwenye mtu umekwenda na maji. Ni ujumbe unaotoka. Nipata vizuri hapo. Na juu ya huo ujumbe kuna agano la Mungu la ukombozi. Na huo upinde wa mvua ni ile mihuri saba ya ukombozi. Mlipata vizuri hapo. Sasa kwenye huo kitabu lazima tusome ukurasa wa kwanza. Lazima umtaje nani ndiye mfalme. Ukipoteza hiyo kiu umekwenda na maji. Yesu atakuja kuwaokoa watu wanaotambua kutoka kwenye ukurasa kwa mpaka mwisho. Naongea hivi kama masiara, lakini ndivyo Yesu anavyozungumza. Yaani ukifungua kitabu hivi, ukifungua Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya, inaelezea hiyo hadithi. Sawa eh? Sasa kwenye kitabu hiki kidogo cha Ufunuo sura ya 10 na yule malaika atakapotokea atakuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Mlipata vizuri? Kitabu kile kimefunguliwa. Sasa huyo malaika ana miguu miwili mfano wa nguzo. Hizi ni lugha za kinabii. Ni magurudumu, sawa eh? Mguu wa kwanza ni mguu wa Branham aliposimama kwenye zama zake. Sasa Branham alipotokea alichokifanya akasoma dibaji ya kile kitabu. Kwa sababu kitabu cha uandishi wa vitabu lazima awe na dibaji, maana yake unaandika habari kwa ufupi. Umenipata vizuri? Lakini sio habari yenyewe. Kwa Branham alichokifanya, Bwana aliniambia Branham nilimtuma kusoma ujumbe wa kusoma dibaji, yani utangulizi tu wa kile kitabu. Kusoma ile dibaji, ile summary yenyewe ya kile kitabu alisoma Branham. Ndio maana Branham alipochukua, akachukua ujumbe wa Luther wa matengenezo, akachukua ujumbe wa John Wesley wa matengenezo, akachukua Upentekoste wa matengenezo. Sawa eh? Akakusanya akapata vitu vingapi? Vitu vitatu. Hivi mnanielewa vizuri? Ujumbe wa 8 wa kanisa. Yesu anachokifanya, anachukua ujumbe wa kwanza, anachukua wa pili, anachukua wa tatu, alafu anaweka wangapi? Wanne. Na akiweka namba 4 inaleta mraba.
Ndio maana ujumbe wa mwisho ni kitabu kinasomwa sasa. Na kitabu hicho ni ukombozi wa Adam, yule ambaye alianguka pale Eden. Lakini Mungu alifanya naye agano kwamba nitakurejea. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20, Mungu alichokifanya akachinja mnyama, alafu akatengenezea mavazi. Mungu akatangaza kwamba nitakurejea kwa njia ya agano hili. Ambayo lile agano lilifanywa tena marejeo, sawa? Na wakati wa Nuhu pia alifanya marejeo haya. Alichinja wanyama, Mungu akasikia harufu nzuri, akaweka agano. Ibrahim naye akafanya agano la marejeo. Alafu akatokea sasa mwamba mwenye mashuhuri Yesu. Akayachukua maagano yote ya michoro akaweka ndani ya agano moja kutengeneza namba 4 ya ukombozi, ambao ndio huu mraba ambao tunazungumza habari zake. Ndio Yesu alichofanya, alichukua agano la Adam, akatoka pale akaenda akachukua agano la Nuhu, akachukua pale agano la Ibrahim, akayakusanya akaweka ndani ya agano moja mashuhuri sana, ambayo sasa inaleta umra. Adamu anarejeshewa haki zake zote aliyopoteza. Na nilimwambia Adamu pale mwanzo alikuwa na mambo manne. Alikuwa na ufunuo wa Mungu, alikuwa na uzima wa Mungu, alikuwa anaitwa mwana wa Mungu, na alikuwa ni mtu mwenye mamlaka. Alipopoteza hizi haki, ilibidi Mungu atengeneze mpango wa kumrejesha. Ndio maana Mungu aliamua kutengeneza taifa moja, kuchora mchoro wa ukombozi. Wateule, mnanipata vizuri? Moja katika siku hizi za mwisho lazima kitabu kidogo kitasomwa. Sasa Elia awamu ya 4 alisoma utangulizi, yani dibaji. Mnapata vizuri? Dibaji maana yake ni unasoma habari kwa ufupi. Elia awamu ya 5 anakuja na ujumbe wa 8. Ujumbe wa 8 ni ujumbe wa mraba. Na ujumbe wa mraba ndio haswa unasoma ukombozi wote wa Adamu na uzao wake. Tena mnapata vizuri? Kwa maana anasema sura ya kwanza ya kitabu inaleta siri. Unaona bendera ya Israeli inatajwa, Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Mnapata vizuri? Mmeona masomo kama ya ubatizo yote yanataja anwani moja. Lazima tupate mahesabu haya kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Wateule, mnanielewa hapa? Mmepata hizi hesabu vizuri? Kwa wakati Waebrania wako kwenye 4 na sisi kutoka ngapi? Kwenye namba 4. Mnapata vizuri? Wakati wao wako kwenye 4, sisi tuko kwenye namba 4. Wakati wao wanarudi kwenye marejesho ya kimaumbo, sisi tunarudi kwenye marejesho ya kiroho. Ama sasa sisi marejesho yetu ya kiroho ni lazima yajengwe na msingi wa manabii wa Agano la Kale waliochora hesabu zote za maumbo. Mnapata vizuri? Kuja kwenye ufunuo wa roho, misingi yake iliwekwa na mitume. Sawa sawa na Efeso sura ya 2 mstari wa 20. Rudi kwenye Efeso 2:20. Inasemaje ndugu yetu?
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na nini? Unarejea hichi kitabu kidogo ambacho tumeanza kukisoma. Sasa hapa nimesema ni maumbo ya Agano la Kale. Mungu alitumia manabii wa Agano la Kale. Hapa ni ufunuo wa Roho. Mungu alitumia mitume wa Agano Jipya kuleta tafsiri kutoka kwenye lugha ya maumbo. Paulo anasema mmejengwa juu ya msingi huu. Na ukisoma huku na huku, jawabu la jumla utapata Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Na huyo ndio msingi wa wokovu. Bila yeye hakuna wokovu. Wala yeye hajengwi juu ya dini wala madhehebu, bali yeye amejenga mwenyewe juu ya ufunuo wake wa uwepo wake. Dini na madhehebu yalitengenezwa kwa itikadi na mawazo ya watu waliopishana na Mungu kwenye saa zao. Walipopishana na Mungu wakaja na taratibu zao nje ya Mungu. Narudia tena, kitabu hiki kidogo ambacho Paulo anakieleza kwa njia ya mafumbo, Efeso sura ya 2 mstari wa 20, ni sawa sawa na Ufunuo 10 1 na 2, 1 na 2. Anasema hivi, nanyi mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Wateule, mnaelewa vizuri hapo?
Bwana akamwambia hivi, ukisoma huku maumbo ya manabii kuja katika ufunuo wa Roho sawa sawa na utapata Yesu Kristo ndiye msingi wa wazo lake mwenyewe, na amejenga juu ya ufunuo wa uwepo wake. Hakujengwa kwenye itikadi ya falsafa ya theolojia za dini wala madhehebu, bali alijijenga ndani, alijijenga juu ya ufunuo wa uwepo wake yeye mwenyewe, Mungu Roho aliyeleta neno kuwadhibitisha watakatifu wake duniani. Nazungumza habari za Yesu mwamba mashuhuri. Maana leo ulimwengu umepotoka. Watu wanashindana kutokana na falsafa na mawazo. Huwezi kumpata Yesu kwa njia ya research, tafiti. Yaani ufanye tafiti, unasoma diploma yako, theolojia yako, unasoma masters, unasoma PhD, unasoma bachelor, alafu niambie kwamba kwa kufanya research utampata Yesu. Basi huyo mtu atakuwa amefilisika. Na huu ni ulimwengu wa kufilisika. Wakati Waebrania wanarudi wa kiroho, wanarudi kwenye marejesho yao ya fundisho la mitume na manabii, sawa sawa na ujumbe wa nane wa kanisa. Wakati Waebrania wanarudi kwenye taifa lao, kwenye marejesho ya uwepo wa taifa lao, kutangaza ufalme wa Yesu. Wakati huo watu wa mataifa waliomwacha Yesu wanaenda kwenye anguko la mafilisiko, watafilisika. Umenipata vizuri? Lazima wafilisike. Njia pekee ambayo huwezi kuenda kwenye kufilisika huko ni wewe kurudi kwenye msingi. Ndio maana nikamwambia Branham alipotokea alirejesha kanisa kwenye msingi wa kiroho, kurudi kwenye fundisho la mitume. Leo ujumbe wetu tunarudi kwenye, yani lazima tutoke huku kuja wapi? Mitume na manabii. Ndio maana nikamwambia ujumbe wa nane ni ujumbe ambao lazima ujumbe huo uende mpaka ugote kwenye maumbo na michoro yote ya mahesabu ambayo Musa alianza kuleta mahesabu kuelekea kwenye ukombozi wa mwanadamu kutoka ndani ya taifa moja kwenye katika mataifa yote. Ndio mnanipata vizuri? Mnanielewa? Kwa hiyo huwezi kufanya chochote nje hiki. Huna namna yote unaweza kufanya. Ni mahesabu yaliwekwa. Sawa? Huwezi kuliondoa katika kanuni hiyo. Sawa? Linabaki hivyo katika mahesabu. Na huyu ni bila shaka anakuwa ni nani? Ni Bwana asema hivi. Bila shaka yote utalipata katika mahesabu. Tunazungumza habari za Yesu. Wateule mnanipata? Sasa angalia hapa. Wakati haya mambo manne mawili yanashaibiana, kwa maana Israeli ya nne, sawa, ya kimaumbo na Israeli ya nne ya kiroho. Mnanipata vizuri? Sisi tuko kwenye mwenye uhai wa nne wa tai. Wenzetu wanarudi kwenye Israeli ya nne. Mnanipata vizuri? Tunaenda kwenye mchoro mwingine kuleta mahesabu. Fungua nyingine hapa. Nataka hili mlipate, kwa sababu usipolipata hutaelewa siri hizi katika ufunuo wa Roho. Mlipata vizuri? Sasa angalia hapa. Sasa ndio tunaingia kidogo kwenye bendera ya Israeli. Sawa? Sitaenda mbali sana, tutaenda kidogo. Sasa ni ujumbe mrefu hauwezi kuisha leo. Sawa? Sasa angalia mahesabu ya kiroho yalivyo. So, niliwaambia jana kwamba maandiko yanasema jambo lolote lazima lithibitishwe na vinywa viwili au vingapi? Au vitatu. Na hii unaweza kusoma kwenye Torati ya Musa. Torati ya ngapi? Ya Musa sura ya 17 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 15. Unaweza kusoma, sawa? Mhubiri sura ya 7 mstari wa 27, sawa? Unaweza kusoma chuo cha Nabii Isaya sura ya 28 mstari wa 10, sawa? Umelipata vizuri? Pia unaweza kusoma Wakorintho wa pili, sawa? Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa ngapi? Inathibitisha kwamba jambo lolote lazima lithibitishwe na vinywa vingapi? Viwili au vitatu.
Sawa eh? Torati 17:6 inasema mtu na asiuawe kwa ushahidi wa mtu mmoja, bali ushahidi wa watu wawili au wangapi? Watatu. Torati sura ya 19 mstari wa 15 sasa jambo lolote lazima lithibitishwe na mashahidi wawili wangapi? Watatu. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 27 anasema, mhubiri asema hivi, ameichukua hili na hili ili apate jawabu la juu. Utaona mbili inatajwa pale, hili na hili sawa sawa na jawabu la jumla. Isaya 28 anasema amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya maana kuchukua amri, chukua na amri ipate jawabu la jumla, kanuni juu ya kanuni ipate jawabu la jumla. Paulo anaandika katika Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza anasema hivi, na jambo lolote lazima lithibitishwe na mashahidi wangapi? Wawili au watatu. Kwa hiyo tuliweka hii msingi, kuna kitu tulikuwa tunakitafuta katika mahesabu ya kiroho kuelekea kwenye bendera ya Israeli. Sawa eh? Umeona hii mbili iko ngapi? Niliwaambia hivi, utafanya hivi, mahesabu rahisi. Mashahidi wawili ni sawa sawa na shahidi wa kwanza ukajumlisha na shahidi wa ngapi? Sawa sawa na tatu. Tatu ni nini? Ni lile wazo linalotoka na mashahidi wangapi? Litaleta ngapi? Namba 3. Twende vizuri hapa. Mtu akienda leo mahakamani, shahidi wa kwanza ataelezea jambo hilo hilo na shahidi wa pili ataelezea jambo hilo hilo. Litathibitika. Likithibitika manake adhabu itatoka kutokana na ushahidi. Lile linakuwa la ngapi? La tatu. Wataelewa, mnanielewa vizuri? Kwa lugha nyingine, kwa njia ya maandiko unafanya hivi. Andiko la kwanza ukijumlisha na andiko la ngapi? Utapata jawabu la juu la jumla, na hiyo jawabu la jumla ni ufunuo, na huo ufunuo ni uponyaji. Mnanipata vizuri hapo? Na huu ufunuo unaotajwa hapa au hili jawabu la jumla ndio linakuwa namba ngapi? Namba 3. Sawa eh? Tunaenda kwenye namba 3, mashahidi watatu. Ukichukua shahidi wa kwanza ukamjumlisha na shahidi wa ngapi? Ukijumlisha na shahidi wa ngapi? Watatu, sawa sawa na utapata namba ngapi? Namba 4. Maanake wazo la huyu, huyu na huyu ya umani litengeneze wazo moja, utapata namba ngapi? Kwa lugha nyingine, kwa Biblia unasema andiko namba 1 ukajumlisha na andiko la pili ukajumlisha na andiko la tatu sawa sawa na utapata ufunuo, na huo ufunuo ni namba 4, ni jawabu la jumla. Wote mnaelewa vizuri? Fungua nyingine twende tuyapate kidogo. Kuna kitu Mungu anataka kukiweka hapo ili kikae kwenye rekodi ya dunia. Sawa eh? Sasa utapata hivi maana yake. Kwa hiyo 2 italeta na 3 italeta ngapi? Wote mnaelewa vizuri? Eh? 4 mara 3 utapata ngapi? Unaona Yesu anakotoka eh? Kwa utagundua kwamba anaposema mashahidi wawili au watatu, kuna kitu ameficha kwenye mizani, mzani huu hapa. Anahitaji namba ngapi? 12 iliyofichwa, ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Hivi mnanielewa vizuri? Mnalipata hilo? Ndio maana nikamwambia unafanya hivi. Unaweza kuchora ule mraba. Huku utaweka 3 3 3 3. Tatu hizi ziko ngapi? Ziko 4. Kwa hiyo 4 mara 3, 4 mara 3 utapata ngapi? Hesabu ya 12. Ndipo utapata jawabu kwa nini Musa akiwa mlima Horebu pale juu, chini kuna wazee 12, 12 anafanya nao agano. Aliposhuka anafanya nao agano. Watu wamepata hivyo. Yesu alipokuja, sawa? Akawa na mitume wangapi? 12. Musa ana wazee 12, sawa? Yesu anakuja na mitume wangapi? 12. Musa ana wazee 12 wa agano la kale, agano la maumbo. Yesu anakuja na mitume 12 wa agano la Roho. Mnaona hizo hesabu hapo? Watu mnaelewa vizuri? Unalipata hilo? Tunaenda kwenye mahesabu, sawa? Wewe sasa utaona kama 2 italeta ngapi? Italeta 3, na 3 italeta ngapi? Italeta 4. 4 maana yake ni mraba. Sawa? Tuende vizuri utalipata. Tumeona Israeli ni ya 4. Sawa? Na injili ya mataifa ni ya ngapi? Ya 4. Mwenye uhai mfano wa tai. Israeli ya kiroho ya 4. Waebrania wamerudi nchini mwao mwaka 1946. Israeli ya nini? Ya maumbo ya ngapi? Ya 4. Umenipata vizuri?
Umeona nne nne hizo? Sasa tunaenda kwenye mchoro wa mahesabu ya kiroho ili ulipate. Sasa kuna hivi Israeli na vizazi vya dunia unaweza kuvigawa katika makundi makubwa matatu. Makundi mangapi? Matatu. Tuanze na Israeli. Israel. Niandike hapa Israeli. Israel. Umepata hiyo? Israeli unaweza kuigawa zikawa Israeli tatu. Israeli ya kwanza ya ngapi? Iliyotoka Misri. Iliyotoka wapi? Misri. Israeli ya pili, sawa? Ni ile Israeli iliyotoka utumwani. Utumwani Babeli. Babeli? Na Israeli ya tatu ni Israeli iliyotoka mataifa yote. Mataifa yote. Hizi ni Israeli zilizotokana na kutoka kwenye utumwa, ziko tatu. Naomba tuelewane vizuri wote ule ili ulipate. Ili uelewe tunaleta hesabu zingine kabisa. Kwa Israeli ya kwanza inaitwa Israeli kutoka Misri. Hizi zinaitwa Israeli za kutoka, zilizotoka. Mlipata vizuri? Kwa hiyo ya kwanza ilitoka Misri utumwani. Ya pili ilitoka Babeli na wapi? Ashuru. Ya tatu ni hii ambayo imetoka kwenye mataifa. Kuna namba ngapi hapo? Namba tatu. Kumbuka nne tumeshaona, sawa eh? Sasa hivi tunaenda kwenye ushahidi wa tatu. Umepata vizuri hapo? Narudia tena. Israeli ya kutoka, kutoka ya kwanza, umepata ya Misri. Kutoka ya pili ya Babeli na Ashuru. Kutoka ya tatu ni hii ya mataifa ya mwaka 1946. Hizi ni Israeli ngapi? Tatu. Wote wale wamepata vizuri. Twende vizuri ilipata. Tunakuja watu wa mataifa au vizazi vya dunia. Vizazi vya wapi? Vya dunia. Vizazi vya dunia na wenyewe viko vitatu. Kizazi cha kwanza cha watu wa duniani, sawa? Watu wale wamepata vizuri. Ni kizazi cha Adam. Adam mpaka wakati wa Nuhu. Wakati wa nani? Ilipita miaka 2000. Hii kinaitwa kizazi cha kwanza cha dunia. Kizazi cha ngapi hicho? Cha ngapi hiyo? Cha kwanza cha dunia. Fungua nyingine. Tunakuja vizazi vya dunia. Cha kwanza Adam mpaka wakati wa Nuhu. Ilipita miaka 2000. Sawa eh? Kizazi cha pili, kizazi wakati wa Nuhu, sawa eh? Mpaka Yesu. Mpaka nani? Yesu Kristo. Ilipita miaka mingapi? 2000. Kizazi cha tatu, sawa eh? Ni kutoka Yesu Kristo mpaka leo. Mpaka nini? Mpaka leo. Naomba watu waelewane vizuri. Umeona hizi? Umeona eh? Kizazi cha kwanza ni miaka 2000 ya kwanza, Adam mpaka Nuhu. Kizazi cha pili ni cha Nuhu mpaka wakati wa Yesu. Ilipita miaka ngapi? 2000. Kizazi cha tatu ni cha Yesu Kristo mpaka sasa. Mnapata vizuri hapa? Umeelewa vizuri? Israeli tumeziona ngapi? Tatu za kutoka. Mnapata vizuri? Nisikilizeni vizuri ili muelewe. Sasa angalia hapa. Adam mpaka Nuhu. Mnapata vizuri? Kuna watu walitolewa kutoka kwenye mifumo ya anguko. Adamu, Seti, Enosh na wengine. Mnapata vizuri? Walitolewa kwenye kizazi cha anguko. Kwa sababu hawa mwisho wa siku wanadamu duniani wakaendelea wakamuuzi Mungu, wakaichafua dunia yo, Mungu akaiangamiza dunia hiyo. Akaja akapona Nuhu na watu wengine saba, jumla wakawa watu 8, wakaokolewa kwenye safina. Umeona hiyo kutoka hiyo? Umeona vizuri? Umeona hiyo kutoka Nuhu mpaka Yesu. Kuna makosa mengi yalifanyika hapa kati. Mungu akaamua sasa kugawa kati ya watu wasafi na watu wabaya. Ndiko Mungu hapa anaanza kutengeneza taifa la Israeli. Anawatenga wa Israeli na watu wa mataifa. Kwa Israeli ilitokana na kutoka ya pili. Kwa nini? Ibrahim anatoka Uru ya Wakaldayo anaenda Kanaani. Baadaye anatokea Yakobo, amini Isaka. Isaka anatoka nako Yakobo. Yakobo anazaa watoto 12, taifa linatoka.
Mungu analitumia lile taifa, analitenga na watu wa mataifa. Kutoka ngapi? Ya pili hiyo. Twende vizuri. Tunakuja Kutoka ya tatu. Kutoka ya tatu ni nini? Yesu alileta ujumbe duniani. Sawa eh? Wengine wakaacha ujumbe wakatengeneza dini zao na madhehebu yao. Yesu anaanza kuwatoa watu wenye mifumo ya dini na madhehebu kupokea ujumbe wa saa. Paulo akaja na ujumbe wa saa. Ireneo akaja na ujumbe wa saa. Martin akaja na ujumbe wa saa. Columba akaja na ujumbe wa saa. Martin Luther akaja na ujumbe wa saa. John Wesley akaja na ujumbe wa saa. Umeipata sasa? William Branham anakuja na ujumbe wa saa. Na mwisho huku kwenye ujumbe wa nani? Yesu anamtuma Elia wa tano anakuja na ujumbe usiotokana na itikadi yoyote ya dini wala madhehebu wala theolojia yoyote. Kutoka ya ngapi? Wakati sisi tuko kwenye Kutoka ya tatu ili tunyakuliwe twende mbinguni, Waebrania wako kwenye Kutoka ya ngapi? Ya tatu. Ile pale wamerudi nchini mwao ili na wao wapate wokovu, sawa na Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. 144,000 watapokea wokovu. Rudi pale kwenye Ufunuo 7:1 mpaka 8. Sikilizeni hesabu hizi ili mzielewe.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mto wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
Hapo Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 wanatajwa 144,000 ambao watapokea wokovu. Wakati wao wako kwenye Kutoka ya tatu wanasubiri wokovu kwenye vita ya Armageddon. Sisi tuko kwenye Kutoka ngapi? Ya tatu, tunasubiri unyakuo kanisa. Mnaelewa vizuri hapo? Mmeona hiyo 3 kwa 3 eh? Tulishaona 4 kwa 4, sawa eh? Sasa hivi tunakuja 3 kwa 3 ili tulete mahesabu kidogo. Ili uone hiyo 4 na 4 ni nini na 3 kwa 3 ni nini, ili upate mahesabu kwenye siku za mwisho. Mambo haya yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Na hii hesabu naileta hapa ndio hiyo bendera hiyo. Utaiona katika mahesabu. Ndio hiyo hapo. Sasa unisikilize vizuri sana ili uweze kupata katika mahesabu ya kiroho. Wakati wa Waebrania wanarudi sawa kwenye Kutoka yao ngapi? Ya tatu, ili wapokee wokovu kama taifa 144,000. Sasa na Ufunuo sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sasa na Ufunuo sura ya 14 mstari wa rudi kwenye Ufunuo 14:1.
Kisha nikaona, natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Hapo hapo mwana kondoo ni neno, sawa eh? Na baba ni roho. Sasa wasomaji wa akili wanafikiri hapa kuna majina mawili. Kwenye ufalme jina liko moja tu. Mwana kondoo ni neno, sawa eh? Baba ni roho. Ni Yesu mficha siri zake, na alijua kuna watu wenye akili nyingi wanajifanya wanajua. Ndio maana Yesu akasema hivi, nashukuru Baba wa mbingu na nchi kwa sababu mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili ukawafunulia watoto wadogo, watoto wachanga kabisa. Hatutaki kujua mambo mengi, wanachotaka kujua ni Yesu amefunuliwa. Umelipata vizuri? Sasa angalia hapo. Unaona wale 144,000 Yesu baada ya kushinda vita ya Armageddon. Ufunuo 14:1 ni Yesu ameshinda vita ya Armageddon. Wakati huo bibi harusi yuko mbinguni. Mwamba atashuka kwenye vita ya Armageddon ya kuchukua madaraka. Ulipata vizuri hapo? Amesimama na wale 144,000. Watu wanaelewa.
Za wakati wa Waebrania wale wamerudi mwaka 1946, baada ya miaka 72, mwaka 2018, makao makuu yanatoka Tel Aviv, makao makuu ya muda Tel Aviv yanahamia Yerusalem ili wapokee wokovu kama watu wa kutoka watatu wa taifa la Kiebrania. Sisi tuko kwenye Kutoka ngapi? Ya tatu. Sisi tunasubiri ujumbe wa mwisho kwenda kwenye nini? Kwenye mangojeo ya Bwana kule mbinguni. Yes. Kwenda kwenye ile karamu ya mwana kondoo kule juu. Sasa angalia, wakati wao ni ya Kutoka ya tatu, wako kwenye nne. Sawa eh? Sisi tuko kwenye Kutoka ya tatu, kwenye nini? Kwenye nne. Unaona 3 kwa 4. Watu wewe mnanielewa? Wakati wa Waebrania wako wanatoka kwenye tatu, Kutoka yao ya tatu ili wapokee wokovu kama taifa 144,000. Kumbuka wao ni Israeli ngapi? Ya nne. Kwa hiyo 3 kwa 4 inatokea. Sisi huku wakati unakuja Kutoka ya tatu ili tunyakuliwe twende mbinguni. Sawa eh? Wakati huo sisi tuko kwenye mwezi wao ngapi? Watai wa nne. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye 3 kwa 4, 3 kwa 4. Ukombozi utatangazwa. Lazima ukombozi fanye utangazwe, Yesu. Bila shaka yote utatangazwa sasa. Ndio maana unaona hiyo 3 kwa 4, 3 kwa 4 ni huo mraba ambao unazungumza habari zake. Mnanielewa vizuri? Wote mmenielewa hapo? 3 kwa 4. Sasa tunakuja hivi. Tunarudi kwa Mfalme Daudi. Hizi hesabu mimi nimezitoa wapi? Unarudi kwa Daudi? Daudi mfalme. Niliwaambia Israeli ina watu mashuhuri wafuatao. Sawa? Mlipata vizuri? Mtu wa kwanza anaitwa Ibrahim. Ibrahim. Wa pili anaitwa Isaka. Wa tatu anaitwa Yakobo. Na wa nne anaitwa nani? Daudi. Hawa ni watu mashuhuri wa taifa la Kiisraeli. Kwa nini hawa walisimama kama wenye wa kujenga ile misingi minne ya ukombozi wa taifa la Israeli au uwepo wa taifa la kimaumbo la Israeli? Ndio maana ukisoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 na Kutoka 3:15 unamwona Mungu mwenyewe anayataja hayo majina. Hebu rejea pale kidogo. Kutoka 3 sura Kutoka 3 mstari wa 6 na Kutoka 3:15. Hebu tusomee.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Nenda Kutoka 3:15.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Sasa Kutoka 3:6 na Kutoka 3:15 sio nabii anasema, ni Mungu anasema na nabii. Mungu anarejea hizi anwani. Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa... Nimekwambia katika rekodi ya Biblia, Mungu ana watu wanne tu. Alifanya reference ya kutaja misingi ya ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Ndio maana hawa wanakuwa ni wenye uhai wanaoshikilia taifa la Kiisraeli. Mlipata vizuri? Ili uwepo wake hata kwa hao waliorudi sasa hivi wanaenda kupokea ukombozi wao kama taifa ndani ya misingi mingapi? Hii minne. Sio nje hii, lazima wao kwenye hii hesabu. Na ndio maana unaona wao wako kwenye 4 na sisi tuko wapi? Kwenye 4. Wote wewe mnanielewa? Twende vizuri. Lazima tuyapate haya mahesabu ili ulipate. Sasa tuna rekodi pia kwa ajili ya mahitaji ya wateule wote duniani, sawa eh? Wa kizazi hiki. Mlipata vizuri? Yes, katika nyakati ya saba. Ndio maana tuna rekodi kwa sababu wako wengine watazihitaji. Wako kila mahali duniani, sawa eh? Yes. Na wao wanahitaji ujumbe huu. Ndio maana unaona tuna rekodi. Na Mungu analeta haya mahesabu kwa ajili ya utakatifu wake. Ulipata vizuri? Naona dunia inazunguka. Umelipata vizuri? Ujumbe huu ni wa dunia. Jumbe hizi zitarekodiwa na baadaye zitakwenda kwenye lugha mbalimbali duniani kwa njia ya audio na kwa njia ya video. Zitatafsiriwa kwenda kwenye lugha mbalimbali.
Zitatoka kwa njia ya vitabu, zitakwenda kwenye lugha mbalimbali duniani kwa ajili ya mahitaji ya watakatifu. Bwana alinipa taasisi mbili kwa ajili ya kurekodi. Moja inaitwa Voice of Lord Recordings, ndio hii ambayo inafanya kazi ya kurekodi. Alafu nyingine inaitwa Spoken Voice Publications, ambayo kazi yake ni kuzibadilisha hizi lugha, hizi jumbe na kwenda kwenye lugha mbalimbali. Pia tumepewa tena taasisi nyingine inaitwa Seal of God Press. Kazi yake ni kuchapisha vitabu. Umeipata vizuri? Seal of God Press, na usajili wake umekamilika pia. Umeipata vizuri? Yes, kwa ni Bwana sema hivi. Bila shaka ni Bwana sema hivi. Sawa? Sasa angalia hizi. Niwaambia Waebrania hawa ni watu mashuhuri. Sasa tunataka kumuona mtu mashuhuri wa mwisho. Hebu twende Isaya 38 mstari wa 5. Twende haraka kidogo. Isaya 38 mstari wa 5. Ni Mungu mwenyewe anatoa reference hizo. Ndio.
Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi.
Bwana Mungu wa baba yako. Kwa hiyo unaweza kusema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Mungu wa nani? Wa Daudi. Watu wanne hao. Yesu alikuwa anaficha siri zake kuelekea siku za mwisho. Sasa Ibrahimu maana yake ni unachora ule mraba, sawa eh? Ibrahimu, mchoro wa Ibrahimu ni imani, unaweka huko imani. Sawa eh? Isaka ni msamaha wa dhambi. Kwa sababu Isaka alisamehewa kutolewa dhabihu pale mlima Moria, sawa eh? Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kwa hiyo unaandika hapa msamaha wa dhambi, sawa eh? Yakobo maana yake ni uzima, alibadilishiwa China. Umeelewa vizuri? Alafu Daudi maana yake ni mamlaka. Kwa nini? Ndio tangazo la ufalme. Watu wengi mnaelewa vizuri. Umeona hizo hesabu hizo? Yesu alichokuwa anakifanya alikuwa anautaja mraba wake ule ambao alimweka Adamu pale mwanzo. Niliwaambia imani inatokana na ufunuo wa neno. Msamaha wa dhambi maana yake kuna damu inakuja kwa ajili ya kufuta dhambi. Umenipata vizuri? Uzima maana yake Roho wa Mungu anaingia ndani yako ili wewe uweze kuitwa mwana wa Mungu. Na maandiko yanasema waongozao na Roho wa Mungu ni wana wa nani? Huyu hapa anakaa hapa. Umenipata vizuri? Roho huyu wa Mungu anapokuja juu yako, baada ya Roho kuingia ndani yako, anakuja juu yako, anakurejeshea mamlaka. Unaona mambo mangapi haya? Manne. Ambao Adamu pale mwanzo alikuwa na ufunuo wa Mungu, alikuwa na uzima wa Mungu, akaja kuitwa mwana wa Mungu, na alafu akawa ni mtu mwenye mamlaka. Alipopoteza hiyo Mungu akaanza kuchora mchoro wa kumrejesha mwana. Ndio maana anamtumia Ibrahim, anamtumia Isaka, anamtumia Yakobo, anamtumia nani? Kuchora hizo hesabu. Sasa Israeli kama taifa, wao ni lazima wapitie hizi hatua ngapi? Nne, kama tulivyoziona. Kwa lugha nyingine leo Israeli ya nne ile unayoiona pale inaitwa Israeli ya Daudi wa maumbo. Hivi mnanielewa vizuri? Daudi wa nini? Wa maumbo. Ndio maana Biblia inasema katika siku za mwisho ni lazima Israeli iwe vile kama ilivyokuwa kwa mfalme na Daudi akiwa madarakani, makao makuu ya serikali yake yalikuwa wapi? Yalikuwa Yerusalemu. Sio Tel Aviv. Twende vizuri tutalipata hilo vizuri, sawa eh? Wateule mtalipata tu. Ni mahesabu ya kiroho. Mungu fundi sana. Mungu nini? Mungu fundi sana. Mungu ni fundi sana. Mimi nampenda sana Yesu kwa sababu ni bingwa wa ufunuo, sawa eh? Sasa angalia hapa katika mahesabu. Ulipata vizuri? Ulipata vizuri katika mahesabu. Tunazungumza habari za Yesu, sawa eh? Tunazungumza habari za bendera ya Israeli. Unapoitaja bendera ya Israeli, unapolitaja taifa la Israeli, unazungumzia habari za Yesu. Mwamba mashuhuri, Mungu kuu wakati wote. Sasa angalia hapa katika mahesabu haya ya kiroho. Sawa eh? Tumeona hesabu ya Daudi. Nimewambia hivi, Israeli ile unaiona ni Israeli ya Daudi. Kwani Daudi ni mfano mwenye uhai wa nne, sawa eh? Ibrahimu ni mwenye uhai mfano wa simba. Isaka ni mwenye uhai mfano wa ndama. Kwa nini Isaka alitolewa dhabihu akasamehewa, alafu ndama akachukua nini? Kondoo akachukua nafasi. Maana yake ni dhabihu. Kwa hiyo Isaka ni mchoro wa dhabihu. Daudi ni mchoro wa nini? Wa imani. Mmenipata vizuri? Na unamwona Ibrahimu anatoka Uru ya Kaldayo. Ndio maana Ibrahimu anakaa kama mwenye uhai wa simba akiunguruma hapa leo kila mtu atatoka, atakimbia. Ni lugha za maumbo zilificha siri za Mungu kuelekea siku za mwisho.
Yakobo anasimama kama uzima, anabadilishiwa jina, anaitwa Israeli, Mungu pamoja na watu wake. Nanipata nzuri hapo? Daudi anatokea kama mwenye uhai mfano wa nini? Mfano wa tai. Daudi anatangaza mamlaka ya ufalme. Ufalme unatangazwa Israeli. Wateule mnanipata haya mahesabu vizuri? Shika hizi hesabu ili uzipate katika kuelekea siku za mwisho. Mnanipata vizuri? Unaona hizo hesabu namna zilivyokaa vizuri kabisa. Sawa eh? Unaona Daudi anatokea. Sasa nataka kuona hizi kwamba ni kweli kwamba Mungu alitabiri kwamba Israeli ingekuwa hivi ilivyo sasa. Hebu twende kwenye kitabu cha Ezekieli, ndugu yangu. Twende kwenye Ezekieli. Fungua Ezekieli sura ya 37. Ezekieli sura ya 37, anza mstari wa tulipate kidogo katika mahesabu. Ezekieli 37 mstari wa 15 mpaka 22.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, toa kijiti kimoja ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha toa kijiti cha pili ukaandike juu yake kwa Yusufu, kijiti cha Efraimu na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake. Ukaviunge pamoja kwa ajili yako, hiki na hiki viwe kijiti kimoja, viwe kimoja katika mkono wako. Na wana wa watu wangu watakapokuambia wakisema, je, hutatuonyesha maana ya mambo hayo utendayo? Waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitakitoa kijiti cha Yusufu kilicho mkononi mwa Efraimu na kabila za Israeli wenzake, nami nitawaweka pamoja nacho, yaani pamoja na kijiti cha Yuda, na kuvifanya kuwa kijiti kimoja, navyo vitakuwa kimoja mkononi mwangu. Navyo vijiti ambavyo uliandika juu yake vitakuwa mkononi mwako mbele ya macho yao. Ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawatoa wana wa Israeli toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana afanyaye hayo. Angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo huyo alimaye atamfikilia avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikilia apandaye mbegu. Nayo milima itadondoza divai tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Nami nitawarejeza tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani.
Hapo panatosha. Mwaka 135 Israeli wakafukuzwa kwenye taifa lao, wakahamishwa. Na pia Amos anasema katika siku za mwisho Israeli itarudi na kuwa kama vile ilivyokuwa mfalme Daudi. Ambayo ni hiyo inatajwa Daudi kwa sababu Daudi ni mwenye uhai ngapi? Wanne, inayotangaza mamlaka. Kwa ile ni Israeli ya nne inayotangaza mamlaka, marejesho. Sisi ujumbe wetu wa mwisho ni ujumbe kwenye mwenye uhai wangapi? Wa tai, inayotangaza mamlaka. Wao wanatangaza mamlaka kwa njia ya maumbo, sisi tunatangaza mamlaka kwa njia ya ufunuo wa Roho. Leo mnanipata vizuri? Mnanielewa vizuri? Au hujalipata hilo? Fungua pia Zefania. Zefania sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 20.
Mabaki ya Israeli hawatatenda uovu wala kusema uongo.
Zefania 3 14 mpaka 20.
Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako. Hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e binti Sayuni.
Katika siku ile Yerusalemu itaambiwa. Hii ilitimia mwaka 2018. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa. Yes, ilitimia mwaka 2018. Na ufalme wa Daudi ukatangazwa tena kwa njia ya maumbo ule pale. Umenipata vizuri? Huko pale. Nazungumza na ulimwengu leo ili waelewe haya mambo. Umetangazwa ule pale tayari, uko ndani pale. Na makao makuu tayari yako vile Daudi alivyoacha. Ndio maana nikamwambia kwamba Ibrahim, Isaka, Yakobo na Daudi tayari wao wako kwenye nne ya mamlaka ya Daudi. Wakati sisi, angalia sasa injili ya mataifa. Sisi tuna simba, ndama, sawa eh? Mwanadamu na nani? Tai ni mamlaka, sawa eh? Sisi tuko kwenye tai namba 4. Wao wako kwenye Daudi namba ngapi? Ibrahim, Isaka, Yakobo na nani? Daudi wa 4. Wote wamepata vizuri. Sisi tuko kwenye 4, wao wako kwenye 4. Na lazima tangazo la wokovu lazima litokee hapa. Ndio maana nikasema ujumbe wa siku za mwisho ni ujumbe wa mraba. Kwa nini inataja 4 hii na 4 hii huku? Umepata? Huu ni mraba wa maumbo, huu ni mraba wa ufunuo roho. Na huu hapa unatengenezwa kupitia lugha ya manabii wa Agano la Kale, huu hapa unatengenezwa kupitia mitume. Na hii ndio unapata ile Efeso sura ya 2 mstari ngapi? Mstari wa 20. Watu wengi mnanipata vizuri hapa. Bila shaka unapata mahesabu haya. Bila shaka yote. Wateule mnanielewa vizuri. Mnanipata vizuri. Wakati wao wako kwenye hii, sawa? Mnanipata vizuri? Katika mchoro huu wao wako kwenye Kutoka hata ya 3. Wakati sisi tuko kwenye 4 hii, sawa? Sisi tuko kwenye Kutoka ngapi? Ya 3. Sasa tunaona hapa kuna tatu, nne nne tumeona sasa tatu. Tunaona hapa kuna tatu tatu huku. Wao kutoka tatu, si kutoka tatu. Wao wako kwenye ya 4, si ya 4. Umeona huo mraba we? Na ile tatu tatu kila upande. Inazaliwa kuleta hesabu moja ya ukombozi wa mwanadamu. Ndio maana nikamwambia unyakuo usingetokea baada ya ujumbe wa Branham. Kwa nini Branham wakati anatokea ujumbe wake, wakati unatoka akiwa katikati ya ujumbe wake mwaka 1946 Waebrania wanapokea nini? Wanamiliki ile nchi. Wanatangaza ufalme. Makao makuu yalikuwa Tel Aviv. Tel Aviv. Kunja hapa. Kwa sababu Branham ujumbe wake ulianza mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Mwaka 1946 wastani katikati ya ujumbe wa Branham, Israeli wanatangaza uhuru, lakini makao makuu yako wapi? Tel Unyakuo hauwezi kutokea kwa sababu makao makuu sio wapi? Sio Yerusalemu. Usingeweza kutokea. Na kitabu kidogo kile kidogo kilichofunguliwa hakiwezi kusomwa wakati wa Waebrania makao makuu yako Tel Aviv, haiwezekani. Ni lazima iwe Israel tayari wametangaza uhuru. Yes, makao makuu ni Yerusalemu. Ndio maana mwaka 2018 Bwana aliniambia ujumbe wako utaanza baada ya mwaka 2020. Wakati huo ni mwaka 2006 kwenda 2007, 2008. Amenieleza hizo habari. Baadaye nikaja kuelewa kwa nini baada ya mwaka 2020. Umenipata? Tayari bendera fani ile pale Yerusalemu. Ndiko kile kitabu kidogo kinaachiliwa kuelekea siku za mwisho. Wateule mnanielewa zaidi? Usingeweza kutoka, kile kitabu kisingeweza kusomwa wakati huo. Singewezekana. Mungu angekuwa anajichanganya na maandiko yake. Na iko hivi, weka tu hivi. Maana yake ni nini? Iko hivi. Mfalme Daudi, sawa? Wakati Mungu amemtia mafuta, wale wageni unataka kulipata au wale wanaorejea haya mafundisho kwa njia ya ujumbe wa Roho. Niliwaambia hivi, Daudi unaandika hivi, Mtu wa kwanza unamweka Ibrahim. Wa pili unamweka Isaka. Wa tatu utamweka Yakobo. Nne unamweka Yuda. Kwa sababu kwenye huu mchoro tuliona Daudi anakaa kwenye nne pia, sawa eh? Kwa nini? Na yeye ametokea kwenye ukoo wa Yuda au kabila ya Yuda, sawa eh? Sasa hapa kuna vitu tunataka kuvileta ili vipate kidogo. Kwa hapa mweke Yuda na ndugu zake. Sawa eh? Yuda anapotokea na ndugu zake watu wangapi hao? Watu wanne. Sasa unakuja kwa Daudi. Niliwaambia hivi, ukisoma waraka wa kwanza wa Samueli ni waraka wa pili wa Samueli, sawa eh? Yes, hebu. Waraka wa kwanza wa Samueli, sorry, waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka 10. Hebu tusome kidogo. Vuta tu subira, tunamalizia hizi point. Sawa eh? Yes. Ndio.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda. Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Sikiliza hapo. Tayari Daudi, sawa, hapa kuna Ibrahim, Isaka, Yakobo na nani? Na Yuda. Daudi mtu anatafuta kuwa mfalme wa taifa. Namba 4 ya mraba tayari. Lakini hesabu lazima iwe namba 12. Sio 11. Iwe ngapi? 12. Lazima hiyo hesabu ije. Sasa iko hivi. Mzee Yese, Mungu anamwambia Samueli kwamba utamlilia Sauli mpaka lini? Sauli alikuwa amemuuzi Bwana. Bwana akaachana na Sauli, akabidi atafute mfalme mwingine. Na mfalme yupo, na huyu mfalme lazima aje kwenye namba 12. Ulipata vizuri? Sasa anaenda kwa mzee Yese Bethlehem. Sawa eh? Mzee Yese ana watoto 7 wazuri sana, mashuhuri, sawa eh? Haya, akapita mtoto wa kwanza kwenye dhabihu, hakuonekana kuwa mfalme. Akapita wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka wangapi? Kwa hiyo unachukua tu hesabu za hivi kwamba wa kwanza mpaka wangapi? Wa saba hakuonekana. Kwa nini hii 7 hii, sawa eh? 7 na 4 hii si 1 2 3 4. 4 kujumlisha 7 utapata ngapi? 11. Sio namba ya mraba. Mungu akanyamaza kimya. Na hii ni sawa sawa na mchoro wa William Marrion Branham, wale ambao wanaamini kwamba Branham ndio alikuwa nabii wa mwisho, sawa eh? Ukichukua wenye uhai wa simba, ndama, sawa eh? Mwanadamu na tai, au unachukua Mathayo, Marko, Luka na Yohana, utapata namba ngapi? 4 kujumlisha 7 ya Branham utapata 11. Hesabu ya hiji lazima mzani uwe 12. Unapata vizuri? Ndiko nabii anamuuliza huna watoto wengine? Hebu endelea hapo. Tulipata ile. Kwa sababu 7 na 4 ni 11, sio namba mra. Na tangazo la ukombozi wa mwanadamu lilitangazwa na Adam. Mungu aliliweka kwenye namba ngapi? 12, 12. Lazima iwe namba 12. Ndio, endelea ndugu.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo.
Amesaliwa mdogo wao. Wangapi huyo? Ni wangapi huyo? Wanane. Amesalia mmoja wa nane. Umenipata vizuri? Hayuko hapa, anachunga nini? Kondoo. Yaani kikao cha familia, mgeni mashuhuri amekuja, hata kutumwa, jamani Daudi hebu njoo, kasaulika kabisa, kwa yuko kwenye record, wewe kaa huko. Umenipata vizuri hapo? Anasema kasalia mo. Sasa huyo aliyosalia, aliyosaulika huyo, Bwana aliniambia hivi, mchumbe wa nane wa kanisa kwenye nyakati saba za kanisa, uchumbe wake ni mfano wa Daudi ulisaulika. Mungu alikuwa anaficha hizo siri, akaniambia nilificha uchumbe huu mpaka wakati wa mwisho. Ulifichwa mpaka mwisho wakati, ili unapotokea sasa uangushe vitu vyote. Sawa, kama ilivyotengenezwa na ndivyo itakavyokuwa kwenye siku za mwisho. Ndio maana ujumbe huu unausikia pale unakotoka. Hivi huwezi kupata kwenye rekodi yote ya dunia. Utaupata kwenye mtandao kwa sababu tuliuweka. Huwezi kupata kwenye rekodi ya dunia. Sawa, Ulifichwa mpaka wakati wa mwisho. Sasa Daudi anaitwa, analetwa. Maandiko yanasema Daudi, Mungu ndo akasema mtie mafuta. Endelea ndugu yangu.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Maana huyu ndiye. Ulikuwa ni mchoro wa Kristo kwa njia ya maumbo. Kutangaza ujumbe wa nane wa kanisa ulifichwa katika mahesabu. Daudi sasa anatokea wangapi? Wanane. Jumlisha na wale wanne, utapata ngapi? Umeona namba mraba hiyo? Ndiko Mungu anasema mtieni. Ndio maana nikamwambia ujumbe wa nane leo wa kanisa ni ujumbe wa kumtia mafuta Yesu akatawale utawala wa miaka 1000. Mungu pamoja nasi, Yesu Kristo mashuhuri, Mungu wa zama zote. Kutoka kwenye lugha ya maumbo kwenye ufunuo wa Roho. Wote mnapata vizuri. Sasa tunaona hapa Daudi anatokea anatiwa mafuta. Lakini huyu Daudi baada ya kutiwa mafuta hapa, maandiko yanasema kwa sababu Sauli alikuwa bado yuko madarakani, ilimbidi Daudi akimbilie mji mmoja unaitwa Hebron. Ulikuwa upande wa kusini mashariki, sawa, mwa Yerusalemu ya sasa. Lakini ule mji ulikuwa nyikani. Maandiko yanasema Daudi kule akatawala miaka mingapi? Miaka 7. Miaka ngapi? 7. Baada ya miaka 7 Sauli akafa. Maana ujumbe wa mwisho lazima theolojia ife. Nisikilizeni vizuri. Ujumbe wa mwisho unakuja kuua theolojia ya madhehebu. Mfano wa Sauli. Sauli ulikuwa ni mchoro wa theolojia na mawazo ya ulimwengu na taratibu. Baada ya miaka 7 Sauli akafa. Na baada ya nyakati ya 7 ya kanisa, Yesu analeta ujumbe wa 8 wa kanisa. Anapoleta ujumbe wa 8, ni lazima Sauli awe amefanya amepotea. Ndio maana nawaonya leo, falsafa zozote za theolojia, mawazo yote ya kiulimwengu yote yatakwenda kufilisika kuelekea siku za mwisho. Watu wanapata vizuri. Sasa maandiko yanasema Daudi akatawala miaka mingapi? Niliwaambia miaka 7 ni sawa sawa na nyakati ngapi? Nyakati 7 za kanisa la mataifa. Sikiliza hiyo. Mungu alikuwa anachora kwa lugha ya maumbo. Za hii nyakati hii miaka 7 Daudi yuko Hebron. Ni sawa sawa na nyakati 7 za kanisa, sawa? Yesu yuko hii? Yuko wapi? Hebron ya kiroho. Mnapata vizuri? Lakini ujumbe wa mwisho ni lazima tumtie mafuta kwenye wakati wa 7 wa kanisa. Ili Yesu sasa atoke Hebron aende wapi? Yerusalemu. Ndio maana unaona Yerusalemu ile pale bendera imepepea. Mmenipata vizuri? Ndio maana nikamwambia hivi, Branham wakati anatokea, Branham ujumbe wake ulikuwa ni ujumbe wa 7 wa kanisa. Ujumbe ngapi? Wa 7 wa kanisa. Wakati Branham anatokea, Israeli wanarudi nchini mwao mwaka 1940 ngapi?
Mwaka 1948 Umoja wa Mataifa ukaitambua Israeli kuwa taifa. Ilipotambulishwa hapa ilipita miaka mingapi? Kutoka mwaka 1946 mpaka mwaka 2018 ni miaka 70 na ngapi? 72. Kutoka mwaka 1948, sawa? Mpaka 2018 unapita miaka mingapi? 70? Hivi mnanielewa vizuri? Inapita miaka mingapi? Niliwaambia kibibilia, sawa? Moja ni 10, sawa? Yaani moja kibibilia sasa ngapi? 10. Tumeona sasa ile yale mahesabu ya 40, 400 kwa 40, sawa? Kila fungu la 10 ni moja, 10 moja, 10 moja. Ni hesabu za kibibilia. 10 kibibilia ni moja, ni prophetic number is 1. Sasa chukua hiyo 70 igawanye kwa 10, utapata ziko tu wote 7. Sasa wakati Branham anatokea na uchumbe ni sawa sawa na Waebrania, Daudi yuko Hebron, huwezi kutangaza ufalme. Ndiko Yesu akaniambia baada ya mwaka 2018, kwa sababu tayari makao makuu yako Yerusalemu, uchumbe wa 8 ni uchumbe wa kumtia Yesu mafuta kutoka Hebron. Nyakati 7 za kanisa atoke Hebron sasa. Tunampeleka wapi? Yerusalemu. Tayari tangazo lilitokea la mambo. Watu wewe mnanielewa vizuri hapo. Ndio naeleza ni kweli kuelekea siku za mwisho. Uchumbe wa 8 wa kanisa ni sawa na uchumbe ule wa teule kutia mafuta. Ndio maana uchumbe wa 8 unauona unakaa kwenye mraba. Kama vile Daudi alivyotokea kwenye mraba, Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda. Alafu Daudi anatokea namba 1, 2, 3, 4 mpaka 8. 4 na 8 ngapi? Unapata hesabu ya 12. Ndio maana uchumbe wa mwisho ni uchumbe wa mraba, huu unafunuliwa kuelekea siku za mwisho. Na niliwaambia injili ya siku za mwisho, uchumbe wa 8 ni uchumbe wa matukio. Yaani unafunuliwa jambo afu unaonyeshwa lile pale. Yaani linafunuliwa afu unaambia angalia ile pale. Kwani unaona nini pale? Wateule mnaelewa? Ni siri za siku za mwisho zilifichwa kwa njia ya mahesabu ya Roho. Kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Mmeona ile pale. Daudi anatawala Hebron. Rudi ile ndugu, rudi ile Samueli ya pili sura ya 5. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Samueli ya pili sura ya 5. Ngoja nihakiki vizuri ili tupate record vizuri. Ni Samueli ya tuhakiki kidogo. Iko sawa eh? Yes, Samueli ya pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ndio.
Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni.
Sikia. Rudisha ile karatasi ile nilikuwa nachora hapa. Hii hapa. Huku ni Yesu, sawa eh? Yuko wakati wa mataifa. Huku ni Daudi, sawa eh? Anatawala Hebron miaka mingapi? Miaka 7. Wazee wa Israeli ikabidi watoke kumfuata Daudi wapi? Hebron. Baada ya nyakati 7. Baada ya miaka 7. Ni sawa sawa na hii ambayo Yesu baada ya nyakati 7 za kanisa. Mlipata vizuri? Wazee lazima wamfuate nani? Wamfuate Daudi. Na Daudi wetu ni Yesu kwa njia ya ufunuo. Ili tumtie ufunuo. Ndio huwa nawaambia uchumbe wa 8 wa kanisa ni uchumbe wa kumtia mafuta Yesu. Ndio maana hapa tunasoma tu ukurasa wa kwanza wa kitabu kidogo cha kilichofunuliwa, Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Endelea ndugu Yesu. Ndio.
Wakasema naye wakinena, tazama sisi tu mfupa wako na nyama yako.
Lazima uelewe sisi tu mfupa wako na nyama yako. Ndio kama sisi leo kanisa la mataifa, sisi ni viungo vya mwili wa Kristo. Sisi ni mfupa na nyama yake Mwokozi Yesu. Mmepata vizuri? Kutoka kwenye lugha ya maumbo inakuja katika ufunuo wa Roho. Mmepata vizuri? Sisi ni mifupa na nyama katika mwili wake. Endelea ndugu yangu. Ndio.
Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Nawe Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron. Naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
Wameenda kupatana naye Hebron. Kumbuka huyo Daudi ana 4 na 12 inatiwa mafuta, 8 inatiwa mafuta, 4 inatiwa mafuta. Umefuata sio? Ndio maana uchumbe wa 8 wa kanisa ni uchumbe wa mfano wa Daudi wa 8 wenye namba 4. 8 na 4 12. Uchumbe huu ndio uchumbe tunamtawaza Yesu atoke Hebroni, injili ya mataifa, tumpeleke Yerusalemu katika utawala wa miaka 1000 ili akatawale mfalme. Kwa sababu tangazo tayari limetoka la utawala wake kutoka kwenye lugha ya maumbo. Sawa eh? Sisi tunamtangaza Yesu kama njia ya ufunuo. Endelea ndugu eh?
Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebron alitawala miaka 7.
Nampenda Yesu sana. Lete nyingine mahesabu hapo. Nampenda sana mwamba mashuhuri Yesu, bingwa mahesabu. Daudi alitawala miaka mingapi? Miaka 40. Alipoanza kutawala akiwa na umri wa miaka 30. Akatawala miaka mingapi? Miaka 40. Maandiko yanasema akatawala miaka 7 wapi? Hebron. Hebron. Miaka 33 akatawala wapi? Yerusalemu. Yerusalemu. Twende kidogo hapo ulipate kidogo. Akatawala miaka 7 Hebron. Ni nyakati 7 za Yesu. Sawa eh? Alafu Daudi wa maumbo akatawala miaka mingapi? 33. Yerusalemu. Endelea tu. Tulipate hapa.
Kisha mfalme na watu wake.
Rudi hapo. Hiyo alitawala miaka 7.
Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6. Na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda.
Umeona hiyo? Miaka 7 kwa 30 na ngapi? Ukijumlisha wote ngapi? Twende vizuri utalipata hapa. Lipate kidogo. Umeona ngapi hiyo? Kwa Yerusalemu, Yerusalemu. Miaka mingapi? 33. Umeona ile namba pale? 30 na ngapi hiyo? Na 3. Umeona hiyo wateule? Niliwaambia hivi, Israeli wakati wao iko ya 4, sisi watu wa mataifa, yani Israeli ya 4 ya marejesho ya mfano wa Daudi, sisi tuko kwenye nini? Israeli ya 4 ya kiroho. Mnanipata vizuri? Mmenielewa hapa eh? Wakati wao wako kwenye Kutoka ya 3 ili wapokee wokovu kama taifa. Sisi tuko kwenye Kutoka ngapi? Ya 3 kwa ajili ya kupokea unyakuo wa kanisa. Kwani hii 3 na 3 unapata ngapi? Hivi mnanielewa vizuri? Wote wewe mmenielewa ile namba hiyo? Wakati wao wako kwenye Kutoka ya 4, wako kwenye Israeli ya 4, kwa sababu ya 4 ni ule mraba. Wakati wao wako ya 4, wako kwenye Kutoka ngapi? Ya 3. Ndio nakwambia uchumbe wa Branham usingeweza kufunua kitabu kidogo, kwa sababu ni lazima bendera itakiwa kwanza iwekwe nchini Yerusalemu ili kutangaza namba 30 na ngapi ya mfalme Daudi. Ndio maana wao wako kwenye Kutoka ya 3. Kutoka ya 3. Watu wa mataifa tuko kwenye Kutoka ngapi? 3 na 3 kuzisogeza unapata ngapi? Uoni ile tukio pale juu. Ndio maana ile bendera unaiona pale ni bendera inayotangaza utawala wa miaka 1000 wa Yesu. Bila shaka hii itatokea. Bila shaka yote itatokea. Wote wewe mnanielewa historia. Sana nimalizie tu kidogo tu ili upate reference. Fungua nyingine.
Hii 33 imetoka wapi? Sawa? Mungu wakati anamtumia Daudi kuchora michoro ya maumbo, alikuwa anaficha siri. Hiyo 33 imetoka wapi? Hapa nitaleta tu utangulizi kidogo, tutaendelea siku ya Jumanne, sawa? 33 imetoka wapi? Sasa bendera ya Israeli iko hivi. Muonekano wa bendera ya Israeli uko hivi. Huku juu ni blue. Ni nini? Na hapa chini ni blue. Hii hapa. Umeiona hii bendera eh? Mmoja aje hapa. Njoo. Njoo. Simama kwa hii. Shika hapa. Shika hii. Ah, shika hii. Shika. Umeona hii? Umeona teule? Umeona blue juu na blue nini? Blue chini. Umeona hiyo? Hii bendera wakati Daudi anatoka Hebron baada ya miaka 7 anakwenda Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, Daudi katika ufalme wake alitoa bendera hii kwa njia ya ufunuo wa Roho. Unanipata vizuri hapo? Alileta bendera hii kwa njia ya ufunuo ni. Na ndio maana nikamwambia ujumbe wa 8 ni lazima wakati unahubiriwa ni lazima bendera hii iweko mjini Yerusalemu, kuleta mahesabu ya ufunuo kuelekea siku za mwisho. Hakuna namna nyingine ya kufanya. Kwa nini ni siku za mwisho? Umeona hii blue juu, blue nini? Hii unaipata kwenye kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Ulipata vizuri? Muelewe mahesabu haya. Ni mahesabu ya kiungu. Fundi mashuhuri Yesu, mwamba wa zama zote. Bendera ya Israeli iko kwenye kitabu cha Mwanzo. Daudi alipewa ufunuo kwa lugha ya maumbo kutangaza uwepo wa Mungu katikati ya mataifa ya dunia. Uwepo wa Mungu pamoja na watu wake. Sababu Yesu ana sifa mbili, ni Mungu katikati ya mataifa. Alafu Yesu anaitwa ni Mungu katikati ya watu wake, Emmanuel. Sasa Emmanuel inahusu wateule peke yake. Ni Mungu pamoja nasi. Nasi wakina nani? Sisi wateule. Lakini Yesu ni Mungu katikati ya mataifa. Ndio maana katika siku za mwisho aliamuru Israeli irudi ndani ya taifa lao, alafu bendera isimame kama ilivyokuwa wakati wa Daudi, ili dunia wajue kwamba yeye ndiye Mungu kati ya mataifa yote. Umenipata vizuri hapo? Bendera ya Israeli hiyo hapo utaiona kwenye kitabu cha Mwanzo. Fungua Mwanzo 1. Tusome ndugu yetu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Sikia hapo. Mungu akasema iwe nuru. Nuru ni wazo la Mungu. Umenipata vizuri? Yaani Mungu akatengeneza mpango wake kwa wazo lake mwisho tangu mwanzo. Unaelewa vizuri? Endelea.
Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Hapo hapo. Mungu wakati anatengeneza taifa la Kiebrania, alilitenga taifa la Waebrania na watu wa mataifa. Watu wa mataifa walikuwa ni giza, Israeli ilikuwa nuru. Umemwona huyo? Njoo taratibu utalipata. Ndio maana kwa mujibu wa Torati ya Musa, Mungu alikataa Waebrania wachanganyane na watu wa mataifa. Kwa nini? Alikuwa analeta hesabu yake pale mwanzo. Nilimwambia Israeli, Mungu aliitumia kuleta hesabu ya pale mwanzo. Kwa hiyo akaitenga nuru na Israeli na watu wa mataifa wakatengwa. Endelea.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Liwe anga katikati ya maji. Sikiliza hapo. Liwe anga. Hii bluu juu na bluu chini ni maji. Mungu alichokifanya akakata, sawa eh? Anga ili maji yasogee juu, ili nyingine yabaki chini. Hiyo mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Na ile nuru unayozungumza ni lile wazo kuu la Mungu.
Na ile wazo kuu la Mungu ni ule mraba wa wateule ama Mungu aliuwaza tokea pale mwanzo katika mahesabu. Mungu asiyebadilika. Wateule wanaipata vizuri hapa. Ni mahesabu ya kiroho, yani ulipate hapa lisikuvuke. Sawa, upate katika mahesabu. Anasema akatenga ile nuru sasa. Lile wazo la Mungu likayatenga yale maji juu na maji chini. Unapata ile blue juu na blue chini. Hiyo hapo bendera ya Israeli. Njoo ndugu yangu. Umeona hii? Shika huko kama ulivyoshika mwanzo. Umeona hiyo blue juu na blue nini? Chini. Bwana akayatenga hayo maji. Sawa? Kaa juu, kaa wapi? Daudi akapewa ono katika ufunuo kuitengeneza bendera hii. Sasa ukiona ile blue juu, blue chini, katikati kuna nyota. Sawa eh? Unaona kitu kama nyota. Lakini hii nyota ni tofauti na nyota za kawaida. Yenyewe ina pembe sita. Ina pembe ngapi? Ina pembe sita. Ukizihesabu utapata hapa pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu, pembe ya nne, pembe ya tano, pembe ya ngapi? Pembe ya sita. Bila shaka utapata pembe sita. Iko hapa katikati hapo. Na hiyo kitu kimfano wa nyota yenye pembe sita ndio lile wazo kuu la Mungu uliogawa haya maji juu, maji wapi? Chini. Huyo hapo nazungumza habari za Yesu, mwamba mashauri. Daudi akaweka hiyo anwani ya ufalme. Wateule wananifuata vizuri? Kuna hiyo vizuri. Sasa hiyo pembe hiyo kitu mfano wa nyota yenye pembe sita ni kitu gani hasa? Umenipata vizuri? Ni kitu gani hasa Mungu aliweka hesabu gani? Sasa hicho kiko hivi, kunja hapa kidogo. Ile nyota ile iliyoko pale katikati ni pembe tatu mbili zilizoumana. Moja inatokea chini na nyingine inatokea juu. Yaani unafanya hivi. Umeona hii pembe tatu? Hii pembe tatu ya kwanza. Na hii hapa pembe tatu ya ngapi? Ya pili. Moja inatokea chini na nyingine inatokea wapi? Ya juu inaitwa ni pembe tatu ya ufunuo wa roho. Ya chini inayotokea chini ni pembe tatu ya ufunuo wa mau wa nini? Ambao chini ina tatu, juu ina ngapi? Hawa ni Waebrania wa maumbo, hawa ni Waebrania wa kiroho. Wanaleta 30 na ngapi? Ile Daudi aliyetawala pale nchini Yerusalemu. Wateule twende taratibu tutalipata hilo. Umeona hizo bendera hizo? Yaani hizo pembe hizo. Umelipata vizuri? Fungua nyingine mteule. Ili ulipate kidogo. Ulipate katika mahesabu. Sasa inakuwa hivi katika mahesabu. Inakuwa hivi. Sasa tunachukua hii ya juu, sawa eh? Na hii ya nini? Ya chini. Tunataka kuziumanisha. Ukiziumanisha hizi pembe tatu ya juu na ya chini, ya roho na nini ya mau, utapata hivi. Utafanya hivi ta ta ta. Umeona hii? Alafu nyingine hii itatokea hapa tap tap tap. Kwani unaona nini? Eh? Bila shaka unaona kitu kama nyota inatokea katikati yenye pembe ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, ngapi? 6. Ya chini inapanda juu. Hawa ni Waebrania, Waebrania wenye kutoka ya tatu. Sawa eh? 144,000. Pembe tatu ya juu. Sawa eh? Hawa ni Waebrania wa kiroho, wateule, sawa eh? Wanaotokana na kutoka ya tatu, ambao hawa watanyakuliwa kwenda juu mbinguni kwenye utawala wa miaka 1000 ambayo itakuwa na tatu ikiwakilisha kutoka ya tatu ya Kiebrania na kutoka ya tatu ya bibi harusi kutoka kwenye mataifa yote. Zitaumana katikati kutengeneza utawala mmoja wa miaka 1000. Waebrania hawa 144,000 watatokea chini, sisi tutatokea juu baada ya vita ya Armageddon. Mnapata vipi? Tutashuka duniani kwenda kutawala na Yesu. Hesabu ni hii hapa. Juu bruchi, sawa, chini Ndio bendera ya Israeli hii hapa. Wateule mnanielewa vizuri? Nazungumza juu ya bendera ya Israeli, ndio bendera ya ufalme wa Mungu. Yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Na wateule wako aina mbili, wateule wa kiroho na wateule wa kimaumbo ambao ni Waebrania. Bwana anawabariki, tutaendelea siku nyingine.